Inaaminika kwamba ndani ya jamii yetu idadi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi ni kubwa kuliko tunayoitoa. Hivyo basi, hii ni moja ya changamoto kubwa inayohitaji wadau wote kukusanya nguvu na maarifa ya kukabiliana nayo, kwani bila kufanya hivyo juhudi zote tunazofanya hazitakuwa na maana. Mwitikio mdogo wa jamii kuondokana na tabia hatarishi zinazochangia uwepo wa maambukizi mapya kama vile ngono zembe, kufanya ngono katika umri mdogo, ndoa za umri mdogo, kuwa na wapenzi wengi, yaani kuwa na michepuko au nyumba ndogo, kurithi wajane, ulevi uliopindukia, lakini pia na uvutaji wa madawa ya kulevya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya mwaka 2024 inasema chagua njia sahihi, tokomeza ukimwi. Manispaa ya Bukoba kwa kushirikiana na mdau wa MDH na wadau wengine wa mapambano dhidi ya ukimwi, pia tumeweza kusambaza na kufunga mashine za kutolea kondom katika ngazi ya jamii. Jumla ya kondomu 2560 za kiume zimesambazwa katika ngazi ya jamii yetu ya manispaa. Mheshimiwa mgeni rasmi, Manispaa ya Bukoba ina konga ya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi. Konga hii inatusaidia kutoa elimu, kuwafuatilia wagonjwa ambao ni watoro wa dawa, lakini pia tumeweza kuwawezesha kuunga vikundi vya watu wanaoishi na virusi vya ukimwi katika manispaa yetu. Tuna jumla ya vikundi 28. Konga ina jumla ya wanachama 1600, wanawake 1050, wanaume 550. Aidha, hadi kufikia Oktoba 2024, jumla ya watu 50,915 walijitokeza kupima virusi vya ukimwi kwa hiari, wanaume wakiwa 16,659, wanawake wakiwa 34,256. Kati yao 467 sawa na asilimia 0.9 walipatikana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Wanaume ni 171 ni sawa na asilimia 31 na wanawake ni 296 sawa na asilimia 63. Hivyo kiwango cha maambukizi kimepungua kutoka 2.2 asilimia kwa mwaka 2023 hadi kufikia 0.9 asilimia kwa kipindi cha mwezi Januari hadi mwezi wa 10 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, ukilinganisha mwaka 2023 kiwango cha maambukizi kilikuwa ni asilimia 2.2 na mwaka 2024 Januari hadi Oktoba ni 0.9. Takwimu hizi zinaonyesha kuwa kiwango cha maambukizi kinazidi kupungua. Huduma nyingine ni huduma ya dawa za kufubaza makali ya virusi vya ukimwi. Mheshimiwa mgeni rasmi, idadi ya wagonjwa waliogundulika na maambukizi ya virusi vya ukimwi walikuwa ni 467 kwa Januari hadi Oktoba 2024, na jumla ya wateja wapya waliosajiliwa katika huduma ya CTC na kuanzishiwa dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi walikuwa 413 sawa na asilimia 88.4 ya watu waliopatikana na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Mheshimiwa mgeni rasmi, huduma nyingine ni huduma ya afya ya uzazi na mtoto. Tuna jumla ya vituo 19 vinavyotoa huduma ya afya na uzazi na mtoto, ambapo dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi zilitolewa, lengo ikiwa ni kulinda mtoto asiweze kuzaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Aidha, kwa kipindi cha Januari hadi Oktoba, jumla ya kina mama wajawazito 5937 walipima maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kati yao 52 sawa na asilimia 0.8 walipatikana wana maambukizi ya virusi vya ukimwi, na wote walianzishiwa matibabu ya dawa ya kupunguza makali ya virusi vya ukimwi ili kufubaza maambukizi na kuwakinga watoto kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kiwango hicho kimepungua kwa asilimia 0.4 ukilinganisha na mwaka 2023.
Kuhusu kondomu zipo za kutosha. Kuna kondomu za kiume na za kike. Kama mwanaume unaona wewe unachelewesha, mwanamke atavaa hiyo Tumeshauriwa ili tuweze kuepukana na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi. Maana yake wametushauri tuweze kuchagua njia sahihi, ukizingatia kauli mbiu hii ni pana sana. Kuchagua njia sahihi maana yake kwamba tuache yale ambayo tumesisitizwa, na hasa kwenye kipengele cha ulevi, lakini pia wametuambia tuchague njia sahihi kwa maana ya kwamba uwe na mume mmoja lakini uwe na mke mmoja. Jamani, tuache kuchepuka.
Ili kukabiliana na rushwa ya ngono, kukataa kujihusisha na kukemea vitendo vyote vya rushwa ya ngono, kutoa taarifa ya vitendo vya rushwa ya ngono kwa kufika ofisi ya TAKUKURU iliyo karibu nawe au kwa kupiga simu ya bure 113. Kuimarisha maadili ya jamii kwa kutoa mafunzo mbalimbali ya maadili. Mwisho kabisa, kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu. Tutimize wajibu wetu tukiendana na kauli mbiu inayosema chagua njia sahihi, tokomeza ukimwi.